Habari za wasaa huu, leo napenda kuonyesha jinsi ya kujisajili katika mfumo wa utoaji zaka na sadaka wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunatumia menyu yetu ambayo tunaenda moja kwa moja sehemu ya kupiga hapa. Taminya *148*48#. Unatumia mtandao wa Vodacom, Tigo pamoja na Airtel, lakini hapa natumia Vodacom. Utaminya hapa. Hapa kuna namba 1, kuna registration, namba 2 give tithe and offering, namba 3 check my profile, namba 4 change language. Napenda kutumia Kiswahili kwa kuwa wengi ndio lugha mama, japokuwa Kiswahili maneno mengine yanakuwa changamoto kwa sababu tumeshazoea vingine Kiingereza, lakini tutumie namba 4 hapa kuchange language. Haya, kuna English, kuna Kinyarwanda, kuna Kifaransa na Swahili. Na mimi namba 4 nataka ni change language iwe Swahili. Haya, your request was completed. Haya, tunaminya tena *148*48#. Haya, namba 1 kuna usajili. Namba 2 toa zaka na sadaka. Namba 3 angalia wasifu wangu. Namba 4 badilisha lugha. Hapa namba 5 usajili, unajisajili kwa wewe ambaye haupo katika huu mfumo. Kwa namba yangu hii mimi nimeshajisajili, lakini tunaminya namba 1 tuone usajili. Kuna namba 1 tena mwenyewe, kuna mshiriki mwingine ambaye hana nambari ya simu. Ukiminya namba 1 mwenyewe, mimi nimeambiwa tayari umesajiliwa, lakini endapo kama ungekuwa haujasajiliwa wangekwambia andika majina yako. Ungeandika majina yako kama kawaida, alafu tena baada ya kuandika majina yako ingekuletea profile yako. Profile yetu nitakuonyesha hapa. Turudi namba 2, angalia wasifu wangu. Hii hapa namba 3. Kwa mimi niliyesajiliwa itaniletea hiki kitu. Haya, majina yangu Ananipenda Yu Mwaigomole, kanisa Katumba. Namba ya simu yangu hiyo hapo. Kanuni hiyo hapo ndo namba yangu. Hariri jina lako, hariri kanisa lako. Endapo kama ulikuwa umekosea kujisajili, ningeweza kuedit jina langu hapa, labda limekosewa spelling au kanisa lako, labda nijisajili kanisa, nataka niwe natolea kanisa lingine, kwa sababu mimi nishajisajili kwa kanisa la Adventista wa Sabato Katumba. Sasa kimpangilio ndo iko hivyo, lakini video nyingine nitaelezea kabisa jinsi ya kujisajili upya, kwa sababu hii namba yangu imesajiliwa. Hebu tujaribu menyu nyingine ya kuweza kumsajili mtu mwingine ambaye nitamsajili mtoto wangu. *148*48#. Utaminya namba 1 usajili. Aya, mshiriki mwingine ambaye hana nambari ya simu. Naminya namba 2 ambaye hana nambari ya simu. Majina yake namwandika mwanangu Grannis Emmanuel. Ingiza msimbo wa kanisa. Sasa hapa msimbo wa kanisa unaandika kanisa lako. Kila kanisa lina nambari ambazo zinatambulisha kanisa husika, ambayo hiyo namba unaweza ukaipata kwa mhazini wako wa kanisa Au kiongozi wa kanisa ambaye alihusika na haya mafunzo. Utaandika hapa msimbo wa kanisa. Ukishaandika, ukiclick send, itakuletea majina, profile yako, kwa utakubali na namba yako ya simu. Kwa ukinani pale kutakuwa na option mbili ya yes or no. Yes, unakubali kwamba usajiliwe. Ukisha click yes, itakwambia tayari umeshajisajili, afu utaletewa message ya kawaida kuonyesha majina yako, namba yako na kanisa husika. Mpaka hapo sina la ziada. Karibuni katika video nyingine, nitaonyesha jinsi ya kuweza kutumia zaidi na jinsi ya kuweza kutuma zaka yako. Mungu akubariki.